KTN News.
Haya, tukiachana na hayo, Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali yake itaendelea kuwaunga mkono na kutoa msaada wa kutosha kwa jeshi la hapa nchini ili kuwawezesha kuendeleza shughuli ya kulinda nchi. Rais ambaye alihudhuria ibada ya kumtawaza Wallace Ng'ang'a kama askofu wa jeshi nchini amesema kuwa kuna haja ya kuungana kama taifa kuhakikisha kuwa utulivu na amani umeimarishwa. Rais Ruto amezungumza huku naibu wake Rigathi Gachagua akitarajiwa kuhudhuria ibada ya kanisa kaunti ya Embu siku chache tu baada ya bunge la kitaifa kumng'atua mamlakani.
Underscores our commitment to support our forces in every way, including the provision of spiritual and pastoral sustenance necessary for their well-being and for their duty. In Kenya, we acknowledge the supremacy of the Almighty God of all creation, and therefore the recognition that protection of the freedom of worship is a fundamental constitutional guarantee. Like other fundamental rights and freedoms, it is freely available to all.
God is the one who takes and looks after the human person in a special way. And if he doesn't look after us, you can put around us as many watchmen, as many guards as possible, but everything will be in vain.
Na msikiti wa Jamia.